Majina naitwa Sheha Nasa, ni mwekezaji wa ndani. Nimewekeza bajeti ya kwanza ilikuwa dola 300,000, lakini mpaka sasa nishawekeza thamani ya mashine na ukarabati zaidi ya milioni 450. Sera ya serikali kulikuwa nahamasisha sana wazao watuwe na viwanda vyetu, kwa hiyo na mimi nikahamasika, nikaona niende na hiyo zoezi la ushawishi kwa wasisi kuwekeza viwanda vya ndani. Lakini hapo awali nilikuwa naagiza sabuni kutoka nje ya nchi, mafuta kwa ajili ya wateja wangu na bidhaa za makeup kama poda, wanja, lipstick. Lakini nikaona kuwekeza kwenye makeup ni ghali kwa sababu inahitaji teknolojia ya hali ya juu na zile pigments, zile rangi ikawa ni tabu. Nikaona nianze kwa kuwekeza kwa mashine za kutengenezea sabuni na lotion na bidhaa za nywele. Kwa hiyo nilivyosikia kuna maeneo huru ya Maruhubi nikaona acha ni opt hapo. So bahati nzuri hii shed ilikuwa wazi na nilikuwa na mtaji na nilikuwa na wakati huo nina ari, uwezo na nia ninayo ya kufungua biashara hii. Kwa hiyo hapo kaniwezesha kunisaidia. Vitu vyetu vingi hapa tunatengeneza kwa mkono. Mashine tunatumia tu kwa sababu ya kukoroga, kwa sababu ukikoroga sabuni kwa mkono ikiwa katika quantity kubwa inakuwa tabu kubwa eh. Kwa hiyo tunapaki mwenyewe kwa mkono kila kitu. Ukiangalia kule kiwandani tunatengeneza lotion kwa mkono, na bidhaa zetu zingi ni natural, tunatumia bidhaa za hapa hapa nchini. Mfano mafuta cocoa butter tunatoa Iringa, mafuta ya nazi tunanunua hapa hapa, viungo vyote vya sabuni zetu kama mwani, manjano, sabuni za mdalasini, sabuni za karafuu na sabuni za nazi, bidhaa zote tunanunua hapa hapa katika soko letu la Darajani. Kwa hiyo unakuta imenisaidia sana, kwa sababu zamani nilikuwa naagiza kutoka nje sabuni ya manjano kutoka nje, lakini manjano wanayotumia ni kutoka India. Bidhaa zetu kwa kweli ni natural, kwa sababu chochote unachopaka kwenye ngozi yako asilimia 60 inaingia kwenye mfumo wa damu. Kwa unakuta maradhi mengi siku hizi ya figo, ya moyo, inaweza jua unapaka nini kwenye ngozi yako. Kwa hiyo tunawashauri wateja nao wazingatie, wasipende tu vitu vya nje wakati vya ndani vina ubora zaidi. Na ndio maana unakuta wageni wakija nchini wanapenda kununua hata sabuni za wakina mama hao wanaotengeneza, kwa sababu anajua kabisa huyu anatengeneza vitu vya nyumbani ambavyo ni vizuri. Wawekezaji wa ndani tunanufaika na incentives nyingi, kama mfano nikiingiza mashine nchini, kama nimenunua locally, kuna pasenti ya nini incentives za kodi, msamaha wa kodi. Pia nikiagiza bidhaa kutoka nje pia kuna msamaha wa kodi, mfano vifungashio, mashine hizi za kunani na packaging devices zote, na napata msamaha wa kodi ambao unanisaidia kwa sababu ningekuwa huku nalipa kodi katika kuingiza bidhaa alafu tena ninauzia watu nalipa kodi, alafu na wao tena wanalipa kodi. Kwa hiyo unakuta bidhaa zingekuwa ghali. Kwa hiyo unakuta najaribu kuweka price nzuri ili watu hata local wanaweza kuafford vitu vyetu. Kwenye kuwekeza hapa nimepata faida nyingi kwa sababu pana utulivu hapa maeneo huru ya Maruhubi pana utulivu sana, kila kitu kiko under one roof. Immigration, labor, TRA, ZRA, wote tuko hapa, yaani tunaishi kama vile tuko nyumbani. Yaani drainage system ya sewage, maji, umeme, yaani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, pahala pazuri pa kuwekeza. Nashukuru sana kuwa mwekezaji wa ndani wa hapa Zanzibar na namshukuru pia Rais Hussein Ali Mwinyi kwa vision yake ya 2050. Kwa kweli wanawake tusikate tamaa, tumsaidie, tumpush ile vision yake ionekane kwamba wanawake sasa tukiwa hivi tunaweza kuajiri wanawake wenzetu. Kama mimi mfano na support wa mama wanaotengeneza mwani, wa mama wanaotengeneza mafuta ya nazi. Kwa hiyo unapoanza biashara ujue huku nyuma unabeba watu wengi nyuma yako. Kwa hiyo tumsapoti Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi, vision yake ya 2050 inaenda sambamba na sisi kina mama katika Kumsapoti kwenye kazi zake, tusibaki nyuma. Lazima katika mwisho wa statistics zake aone kwamba wanawake wameondokana na umaskini, wanawake wameweza kuwekeza, wanawake wameweza kupata masoko ya nje. Kwa hiyo tushikamane na tutafanikiwa inshallah kwa uwezo wake Allah. Changamoto kubwa sasa hivi ni kushindana na soko la nje, kwa sababu soko la nje kwanza wanatumia mafuta ya wanyama ambayo ni very cheap na upatikanaji wake ni wa haraka. Sisi tunatumia mafuta ya mimea kama mafuta ya mise, mafuta ya nazi, mafuta ya alizeti kwa ajili ya kutengenezea sabuni zetu na vipodozi. Kwa hiyo unakuta sabuni zetu zinakuwa kidogo ghali kutokana na mafuta yale ya hapa hapa nchini yanakuwa uchakatwaji ni mkubwa, yani inahitaji gharama kubwa. Mfano mafuta ya nazi ndoo moja ya lita 20 ni 750,000 mpaka 500,000 labda ukipata kwa mtu anaitengeneza kwa wingi kama kule Rufiji au wapi. Lakini ndoo moja ya lita 20 ya mafuta ya wanyama inaweza ikawa mpaka 30,000 au 50,000. Kwa hiyo unaona gap ni kubwa. Ushauri kwa ZIPA ni kuwatusaidie sisi kutafuta masoko ya nje kwa sababu mpaka sasa na struggle kutafuta soko la nje, na kama mnajua Mama Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi ni champion na chair lady wa shirika la AfCFTA ambayo ni soko huru la Afrika. Na soko ukiangalia nchi za SADC na East Africa tuna population ya milioni 640. Kwa hiyo hao ni watu wengi. Tukipata hata milioni 10 tu kuwahudumia, tusidhani kama tutaweza kutosheleza hilo soko. Kwa hiyo labda nilikuwa na shauri ZIPA waongee na mabalozi wa nchi za kule, mfano balozi wa West Africa, balozi wa South Africa, balozi wa hizi nchi zingine Rwanda, Burundi, waangalie jinsi gani wanajua soko wapi wapi sisi pa kwenda kutupata soko, au watualike kwenye exhibition hizi za nchi za SADC tuweze kwenda kupeleka bidhaa zetu na tuweze tukapata biashara kupitia B2B na hizo zingine.
Nimeajiriwa katika kiwanda cha Shea Illusion. Kiwanda kimenisaidia mambo mengi, kama kuna kutokana na ada ya watoto wangu wa shule. Kimenisaidia pia kujua mambo mbalimbali, jinsi ya utengenezaji wa sabuni, mambo ya ujasiriamali. Nimejifunza hapa hapa kiwandani. Nimejua faida zinazotokana na mwani, nimejua faida tunazozipata kutokana na mdalasini, manjano na vitu tofauti.
Hapa mnapoona ni mfano wa duka ambalo ndo vision yangu, ndoto yangu ya kuanzisha franchise ya bidhaa za Love Touch. Kwenye hoteli hii ya kitalii nimepewa nafasi, kwa hiyo na display bidhaa zangu, alafu wanapata commission na mimi naweza kupata kuleta bidhaa. Kwa hiyo vikiisha wanaagiza kwa ajili ya watalii. Na biashara hii nzuri ni kama franchising ya maduka ya kule nje, tumeona The Body Shop, Victoria's Secret, na sisi pia tunaweza tukawa na local brand yetu hapa kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu ambazo zimetengenezwa hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa wajasiriamali wanawake na wanaume ambao wana mitaji lakini hawana business idea, hii ni biashara nzuri kwa sababu ni bidhaa zinapendwa na hutakuwa na kazi ya kutangaza kwa sababu sisi tuko kwenye soko zaidi ya miaka mingi na tunafanya promotion wenyewe, tunafanya marketing wenyewe, tunawaambia watu wakala wetu uko wapi. Kwa hiyo ukiwa na franchise hautaruhusiwa kuweka bidhaa zozote. Franchise ni bidhaa ambazo unaweza ukazipata kwenye, yani ukihitaji bidhaa fulani kama hivyo niwatolea mfano Mr Price, KFC, Woolworth, ni chain ya maduka ambayo yako kila nchi. Yaani ukienda KFC ya Marekani, KFC ya China, KFC ya Tanzania, ladha ni ile ile na vyakula ni vile vile. Kwa hiyo na katika brand za bidhaa za Tanzania tunaweza tukaanzisha franchise. Na mimi vision yangu Upeo wangu wa miaka 10 ijayo ni kuwa na franchise hata nne tano hapa nchini, kwamba mtu anakuwa na duka limeitwa Manjano, anauza bidhaa, ana faida kubwa kwa sababu bidhaa zinatengenezwa hapa hapa nchini, kiwanda chetu kiko Zanzibar. Kwa hiyo atakuwa analipa kutumia lile jina letu na tunamsupply bidhaa zote, na atakuwa na nguvu ya kupata faida kwa sababu sisi ndio tunafanya kazi ya marketing, tunafanya kazi ya kupromote na kuelezea bidhaa zetu ambazo zimewasaidia wamama wengi sana, hasa wale waliopata matatizo ya kujichubua ngozi kwa kemikali kali zimeharibu ngozi. Kwa kutumia bidhaa zetu ngozi inarudi katika uhai na anakuwa anapendeza na ngozi yake ya asili.